Kabla ya kuumbwa baba yetu Adam, majini walikuwepo kabla, walikuwepo hapa duniani, wakafanya uharibifu, ufisadi, wakamkera na kumkasirisha Mwenyezi Mungu, akawaadhibu. Wengi walikufa, wachache aliowaacha ndio wakakimbilia maeneo mbalimbali, misituni, baharini na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kumbukumbu hiyo malaika wanayo. Aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kulikuwa kuna khilafa kabla hiyo. Khalifa maana yake ni mtawala anayekuja baada ya, kuonyesha kwamba ulikuwepo utawala wa majini, wakaharibu, wakafanya ufisadi. Alipokasirika Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Sasa ndio maana malaika wakamhoji Mwenyezi Mungu, nataka kuleta tena kiumbe mwingine atakayekuja kukukera, kukukasirisha, kumwaga damu, kufanya ufisadi, hali ya kuwa sisi tupo, wa nahnu nusabbihu bihamdik, sisi hatukuasi, hatukukasirishi. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anajua ghaibu, anajua kwamba atakuja kufanya uharibifu huo. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia nini malaika? Hakusema, hakukanusha kwamba binadamu hana sifa hizo. Aliwaambia hivi, inni a'lamu ma la ta'lamun. Sawa, hizo hoja mlizotoa ni sahihi, lakini kuna jambo mimi nalifahamu kuhusiana na huyu Adam na kizazi chake ambacho nyinyi hamlijui. Jambo hilo akilipata hawezi kuwa na sifa hizo za umwagaji wa damu na uharibifu. Jambo gani? Baada ya kusema hivyo, inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma, ni elimu, akamfundisha Adam majina. Kwa hiyo kupitia elimu ndio mtu anakuwa anaepukana na sifa hizo. Na elimu kwa maana elimu zote, elimu ya dini na elimu ya muongozo. Elimu ya muongozo na elimu ya mazingira ndio inaweza kumtengeneza mtu akasimama katika mstari. Ukiwa na elimu moja tu ya muongozo peke yake, lakini ya mazingira hujapata, maana yake kuna vitu utashindwa kufanya. Lakini ukiwa na elimu ya mazingira peke yake, lakini elimu ya muongozo hauna, maana yake katika ibada pia vile vile utafeli. Maana ni kupata elimu zote mbili, ya mazingira na ya muongozo.
Nipo hapo hapo. Sisi binadamu tunashawishiwa na shetani. Wale majini walishawishiwa na nini mpaka Mwenyezi Mungu walishawishiwa na kitu gani? Au kwa shetani mwingine ambayo yaani inakaja?
Mshawishi wa kwanza ni nafsi. Hata binadamu pamoja na kwamba yuko ibilisi na mashetani wanakushawishi, lakini nafsi yako pia vile vile. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi. Kwa inawezekana hata majini ni nafsi zao, maumbile yao ndio yaliyowashawishi wakafanya waliyofanya na kumkera Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wanadamu nafsi zetu kwanza, lakini upo na ushawishi wa ibilisi. Hayo ni makosa tu. Ugomvi wa wazazi unakwenda mpaka kwa watoto ni makosa. Nilikuwa nasikiliza shauri moja la ndoa, wamepishana mume na mke, mpaka mke hataki tena, anataka afike mwisho. Jamaa bwana akasema mimi sina mpango wa kumwacha mke wangu, bado ninamhitaji mke wangu, lakini mwanamke akakasirika kabisa, hataki. Na siku tulikuwa tunasikiliza kwa mara ya mwisho, kwa sababu kwanza alikuja kushtaki mwanamke, tukafungua shauri pale, tukamwandikia mume wake barua ya wito, akafika. Siku waliofika wote walikuja na mtoto wao binti mdogo mdogo, kama miaka mitatu, miwili mitatu, ni mtoto. Wakati tunawasikiliza na kuwashauri, mtoto akaenda kwa babake, mama alimvuta, sio baba yako, kwa namna alivyokasirika. Yaani akanifanya hata mimi sasa nikabadilika, nikasema hapana, unamkosea mtoto. Hana baba mwingine zaidi ya huyo. Ugomvi wenu usifike kwa mtoto. Mtoto anamjua ndio baba yake na ana mapenzi naye. Na kuna kitu kimoja anasema inawezekana ikawa ni kweli kwamba mtoto wa kike anakuwa ana mapenzi sana na baba. Na yule kwa mtoto wa kike anakwenda kwa baba yake, mama alimvuta karibu amuumize yule mtoto. Mkali, sio baba yako, huna baba. Ambia hapana, hii sasa unapitiliza. Na yako matatizo kama haya, ugomvi wa mume na mke una athari yake unakwenda mpaka kwa watoto. Mtu anampandikiza mtoto au watoto wake baada ya kuachana na mkewe kwamba mama yenu ndio ana matatizo. Na mama pia vile vile anasema baba yenu ndio ana matatizo. Kila mmoja anataka aonekane katika mgogoro wao yeye ndio yuko safi, yuko salama. Na sasa inapelekea mpaka anapandikiza watoto kwamba baba ndio ana matatizo au mama ndio ana matatizo. Hili haliko sawa. Usiharibu akili ya mtoto. Yule ndio baba yake, yule ndio mama yake. Yaani mlee hivyo kwamba yule ndio mama yako. Mimi ilitokea tu tukashindana. Mambo mengine atakuja kuyajua mwenyewe kisha kuwa mtu mzima.
Nimezungumza hapa mwanzo, kuna vitu wanaweza kuvifanya wazazi hasa katika mambo ya ugomvi mpaka mtoto asitamani kuoa au kuolewa. Na maisha ya ndoa kama yako hivi, sasa mimi kuoa basi tena. Mwingine akasema mimi kuolewa basi. Muamala ambao baba anamfanyia mama, mtoto anaona kuolewa ni utumwa. Na muamala ambao mama anaweza kumfanyia baba mpaka mtoto wa kiume anasema kuoa pia vivyo ni utumwa. Unaweza ukaoa ndio ukaingia katika matatizo. Ndoa zina mambo mengi. Kuna ndoa nyingine anayefanyiwa vibaya ni mume, ndoa zingine anayefanyiwa vibaya ni mke. Sasa haya watoto wanashuhudia, yanaacha athari kubwa sana kwa watoto. Kwa hiyo wanachokifanya si sahihi kumwambia mtoto we huna baba. Baba naye kama hivyo anakuwa achilia mbali kuumwa, yule ana haki ya kuwaona watoto wake. Sawa sawa, kuja hapo ambapo mama anaishi na watoto, kuja kuwaona kama mazingira yanaruhusu, mazingira hayaruhusi, basi watoto waruhusiwa waenda wakamwone baba yao, na kinyume chake. Na kama watoto wanaishi na baba, mama aje awaone, mazingira hayaruhusu na mke mwingine atajihisi vibaya nini, waruhusu watoto wakamwone mama yao. Lakini kuwazuia kabisa watoto, hakuna kwenda kwa baba yenu, hakuna kwenda kwa mama yenu, ili aliko sawa. Na sasa inapokuwa kwenda kumtembelea tu, salamu, kumjulia hali. Anaweza kukataa mtoto asiende kuishi na mama yake kwa sababu ya matatizo na mazingira sio mazuri. Anaweza kukataa kwa hivyo tu. Salamu kwenda kumsalimia sawa, mara moja unarudi sawa, lakini sio kwenda kuishi huko. Mazingira hayako sawa, hilo linawezekana. Kweli mmoja kati ya wazazi anaweza kuwa katika mazingira ambayo sio rafiki kabisa kwa watoto. Kama ndio kinachoepuka, lakini sio salama ya kwenda kumuona mara moja akarudi. Ndoa hamna. Akirudi kwenye dini yake ndoa hamna hapo hapo. Hamna ndoa. Lakini pia vile vile Mtume katoa mwongozo. Kijana unapotaka kuoa chagua mwenye dini. Dini hiyo ndio namba moja. Lakini wazazi wa binti inapoletwa posa, Mtume pia akatoa maelekezo, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Man tardhauna, yule ambaye dini yake inawaridhisha, sio ya kusilimu. Aliyesilimu unaridhika vipi na dini yake? Ndio kwanza na wiki toka amesilimu, umemwona Uislamu wake ukoje? Mwacheni asilimu akae hata miaka miwili mitatu ndio aoe. Kasilimu juzi, leo mnamuozesha. Nini kimewaridhisha katika Uislamu wake wa siku mbili? Mtume kasema atakayewaridhisha dini yake na tabia yake ndio muozesheni. Na haya majanga yanatokea, mtu anasilimu kwa ajili ya kuoa, akishapata mke tu anarudi tena, hata wiki mwingine wiki tu anakisharudi, kwa sababu tumekwenda kinyume na mwongozo wa Mtume, tumekuja na vipaumbele vyetu. Ilifanyika haraka haraka kumuozesha kwa sababu kasilimu, anafanya kazi benki, anafanya kazi TRA, tunaona sehemu zenye mapesa mengi. Kwa hiyo vipaumbele vimekuwa sio dini tena, imekuwa ni kipato. Ndio maana hata mtu akitudanganya kwamba amesilimu tunaamini. Mtume kasema yule ambaye mmeridhishwa na Uislamu wake, aliyesilimu siku mbili, mwezi mmoja, nini kafanya mpaka umeridhika kwa Uislamu wake wa wiki? Yaani hapo ndio tunapokosea. Na kweli mabinti wengi wamekutana na changamoto hizo. Na sijui ndio kusema sijui mapenzi amependa sana, tunapenda sana kuliko hata kuipenda dini yenyewe. Hilo ndio tatizo. Na tatizo kubwa kwamba dini tumeiweka mwisho. Mtume alipokuwa anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, akataja jamal, uzuri, urembo wake, nasabu yake, mali yake, dini watu wameiweka mwisho. Ndio shida inakuja hapa. Yaani vitu vyote akakamilika, ni mrembo, ana nasabu nzuri na kipato anacho, hata kama hana leo atakuwa nacho kesho, kesho, kesho kutwa, kwa sababu kasoma mpaka chuo, atakuwa tuna kipato, unatarajia kwamba atapata ajira. Dini ndio imewakwaza watu. Sasa kwenye dini tunafanyaje? Basi wewe njoo, wewe njoo nifuate. Kwa hiyo dini ndio imewakwaza watu. Kwa hiyo dini tumeweka mwisho, lakini baadaye mwisho wa siku naenda kusumbua watu wengine, ndio anakuja kwako shehe na swali kama hilo. Alioa mtu kwa kusilimu, lakini karudi katika dini yake. Sasa mwanamke anaona kuachana naye ndio hawezi, wakati mwingine anamtegea mpaka azae naye kwanza, ndio anaanza kudhihirisha. Anajua huyu bila nifanya kabla ya kuzaa naye anaweza akaona kwamba kuna, lakini ashazaa naye ndio anaanza kudhihirisha makucha yake, mimi ni silimu basi tu, anarudi katika dini yake. Na tulizungumza katika darasa za nyuma huko, unaenda kusilimisha mtu ndio umuoe, mnamsilimisha mtu ndio amuoe binti yenu. Wao Waislamu wanaolewa na nani? Kama nataka kusilimisha watu ili ndio umuoe, ambaye Muislamu tayari yuko toka zamani anakusubiri wewe, ataolewa na nani?
Wewe tusishangae kuona na dada zetu na wenyewe wanakwenda upande wa pili. Sasa sisi tunawatoa kule kuwaleta huku na huku wanatolewa wanapelekwa kule. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.